Mkoa wa Tanga umeanza maandalizi ya kuimarisha miundombinu kwa ajili ya kupokea shehena ya mafuta ghafi kutoka Hoima nchini Uganda mpaka Chongoleani. Hayo yamebainishwa na Mkuu wa Mkoa wa Tanga Martin Shigella alipozungumza na wadau wa mafuta na gesi kutoka nchini Uganda. Zaidi na Mariam Shedafa.
Wadau wa mafuta na gesi kutoka nchini Uganda wamefika mkoani hapa na kutembelea eneo la Chongoleani linalojengwa matenki makubwa ya kupokelea mafuta ghafi, ambapo hapa mkuu wa mkoa wa Tanga Martin Shigella amewahakikishia kuwa wamejipanga kuboresha miundombinu.
We have put up our position that Tanga we want to be
Tumejiweka katika nafasi yetu ya kuhakikisha kwamba Tanga inakuwa mji wa mafuta na gesi, kwa kuwa gesi inatoka Dar es Salaam kuja Tanga, lakini pia Uganda inahitaji gesi kutoka Tanzania.
oil and gas, gas is Tanga. We understand that Uganda also want gas.
Hivyo tumejipanga vizuri katika kuhakikisha tunaboresha miundombinu yetu.
Meneja wa bandari ya Tanga Pasivo Salama amesema kwa upande wa bandari wameboresha huduma, jambo ambalo limepelekea kupungua kwa gharama za usafirishaji.
Meli kwenye bandari ya Tanga inakuja moja kwa moja inapata gati, tofauti na kwenye maeneo mengine ambako inabidi usubiri labda wiki moja, wiki mbili.
Kaimu mkurugenzi wa shirika la reli Tanzania Focus Sahani akazungumzia namna ambavyo wamejipanga kukarabati miundombinu ya reli, huku mwakilishi wa shirika la reli nchini Uganda Steven Wakasenza akisema kuwa reli ni njia mojawapo ya kupunguza gharama za usafirishaji.
Tunaona kuna utengenezaji wa kutoka Tanga, Korogwe, Mombo kwenda Arusha Moshi, kwenda Moshi Arusha, ili kusudi tuweze kupeleka mizigo ambayo inatokea bandarini. Kuna mradi wa Tilipu ambao unafadhiliwa na World Bank ambao utatoka Dar es Salaam mpaka Isaka kilomita 970. Tutakuwa na uwezo wa kutembeza hii reli yetu hii mita gauge kwa spidi kubwa zaidi, kwa hiyo mizigo haitachelewa.
Mnafanya kazi nzuri sana, kwani muda wa kusafirisha mzigo kutoka Kampala hadi Tanga ni siku 4 na tunataka iendelee hivyo. Imekuwa nafuu katika kodi kwa sababu kupitia viwango vya ukanda wa biashara wa kati, na mwisho wa siku lengo letu ni kupunguza gharama za kufanya biashara.
Mariam Shedafa, Azam News, Tanga.